Naam, karibu tena mtazamaji, ni matangazo na taarifa maalum za mauko na tanzia ya mwenda zake Rais Emilio Mwai Kibaki, rais wa tatu aliyefariki na kutangazwa leo. Alizaliwa mwaka 1931 hadi kufariki mwaka 2022. Frida.
Na bila shaka ni mengi ambayo yamesemwa kuhusiana naye Lofty, hata viongozi wametoa risala za rambirambi. Lakini hapa studio sasa tuko naye Profesa Amutabi ambaye anasema si mara moja ama mbili ama tatu pia wameweza kutangamana na rais. Amutabi, kwanza kabisa karibu katika studio zetu, alafu moja kwa moja unamkumbuka vipi?
Asante sana.
Ni mambo gani ambayo unaweza sema kabisa uliposikia kifo chake yalianza tayari kuingia katika akili yako?
Asante. Asante sana kwa hilo swali. Ningependa kwanza kutuma rambirambi zangu kama mwananchi wa Kenya katika kifo cha Mwai Kibaki. La kwanza ni kwamba alitengeneza vyuo vikuu vingi alipokuwa rais. Mwaka wa 13 2013 ali commission 13 universities na mojawapo hiyo chuo kikuu ni Kisii University, nilipopata nafasi kwenda kuwa pale katika naibu chancellor. Kwa hivyo na kwa sasa nafundisha Technical University of Kenya, University ya Teknolojia Kenya, ambapo pia zile 15 13 alipo commission, sasa nafundisha pale. Kwa hivyo nilisikitika sana kwamba ameaga, kwa sababu alikuwa mtu pia alikuwa anapenda amani, alikuwa pia mcheshi. Kuna wakati nilitangamana naye katika reception party ya graduation ya Masinde Muliro University.
Naam.
Wakati huo nilikuwa naibu chancellor kule Kisii University nikiwakilisha chuo changu. Kufika pale katika reception alitoa katika zile fani katika, yani mnacheka kweli kweli. Anatoa ucheshi moja anaenda kwa mwingine, wakiwa Makerere, wakiwa wapi, mpaka
Unaweza kuwa unakumbuka labda alisema nini? Namwona Lofty tayari ashaanza kucheka.
kuna wakati mmoja alisema kwamba kuna watu wengi Makerere hawakumfahamu akiwa mwanafunzi, lakini alipo katika graduation wakapata kwamba amepata first class.
Naam.
Sasa wakawa anauliza, na huyu ni nani? Na huyu ni nani mwenye amepata first class? Ni kwamba kumfahamu. Na pia alikuwa na I think uongozi katika I think damu yake akiwa mchanga pale Makerere University, kwa sababu kuna profesa mmoja wa Uganda anaitwa Dinah Budere alituambia kwamba Kibaki angeongea mambo yake katika umati, kila mtu anamsikiza, lakini ukimwambia kwamba ningependa kuwa rais wa Student Guild Makerere University na ongea na yeye, alikuwa anaongea katika mtu mmoja baada ya mwingine, alafu ana influence umati. Kitu cha pili ambacho alifanya nikacheka katika hiyo karamu, alisema kwamba msimuone kwamba sasa hivi anatembea na mkogojo hivyo, alikuwa anatembea kwa sababu alikuwa ameumia katika ile ajali.
Naam, naam.
Msimuone anatembea hivyo alafu usidhani kwamba siku moja alikuwa hapo nyuma alikuwa angeweza kukimbia mbio, angeweza kucheza golf. Sasa uone kwamba vile ako hivyo kwamba alikuwa hivyo kila wakati. Sasa ilikuwa ni lazima ucheke kwa sababu wanafikira kwamba kweli alikuwa anacheza golf na pia alikuwa anakimbia. Akasema katika high school, Mang'u High School, katika 100 meters dash alikimbia akakuwa namba 4 na akamshinda, sio akataja watu ambao aliwashinda. Sasa tukacheka kwa sababu wale watu ambao aliwashinda ni watu ambao ni watu maarufu na wanafikiria kwamba kuna mili ambazo ni light angekuwa amemshinda, lakini akawashinda.
Ni watu Naam.
Akataja I think Mtinda, akataja sijui, akataja watu kadhaa maarufu ambao walishinda katika.
Naam.
Yaani ni kama tuseme amemshinda Kipchoge.
Yes, exactly hao. Walikuwa watu 10, akawa namba 4.
Naam.